Bana, mchezo umemalizika wananchi leo kwenye uwanja wa Azam Complex ambapo wameshinda goli 2-0. Niko na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kwanza umeuonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mchezo bora, mchezo mzuri, mashabiki hawajaiangusha timu yao, hususan tumejitokeza kwa wingi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa goli 2. Mchezo umeendelea vizuri na mchezo umetulia.
Wanasema timu ilikuwa dhaifu, lakini ni kama vile mmeshindwa kuonyesha makali yenu leo.
Timu sio dhaifu, kwani usimdharau mpiganaji mwenzako. Kikubwa ni kumheshimu. Sisi tumeingia na respect, tumesikiliza maelekezo ya kocha Gamondi, na kocha Gamondi ana mpira wa speed. Yaani mpira wa Gamondi ni sawa sawa na ambulance ya Muhimbili ambayo imepakia mgonjwa.
Mpira wa Gamondi
Ni sawa sawa na ambulance ya Muhimbili ambayo imepakia mgonjwa.
unaiona Yanga ikitoboa zaidi kimataifa kwa namna hii ambavyo mmecheza leo hii?
Ya, na imani tutatoboa tena, tutatoboa zaidi. Tofauti na msimu uliopita wa shirikisho tulipoingia ndani ya fainali, ila na imani ndani ya klabu bingwa tutafika mbali na hakuna kutukamata.
Watani zenu wanasema bana, mmeanzia hatua ya watoto huku mnacheza cheza nyenyewe kama watoto tu vile.
Hata huo mbuyu wenyewe ulianza kama mchicha. Kwa hiyo mimi wasitubeze, yani wasitubeze kabisa. Kuna wachezaji wakubwa walikuja kwenye vilabu vyetu na tumewatimua, na wachezaji ambao wana jina na sasa hivi wameenda vilabu vingine vidogo. Kwa hiyo hii Yanga ni timu kubwa, na Yanga hatuna kawaida ya kumbembeleza mchezaji. Sisi mchezaji bwana akituzingua tunampiga chini, tunaangalia maslahi mengine. Kwa hiyo hii Yanga ni timu kubwa, inatakiwa iheshimike.
Safu ya ushambuliaji ilikuwa ikipigiwa kelele sana kusema kwamba haiko makini. Vipi leo hii unaionaje?
Niwaambie tu ndugu wa Tanzania, unapoondokewa na mzazi ambaye ulikuwa unamtegemea, maana Yanga walikuwa wanamtegemea Fiston Kalala Mayele kwenye safu ya mbele ya ushambuliaji. Kwa hiyo unapoondokewa na mzazi wako, maana kama ulikuwa na baba na mama, mmoja wapo akiondoka, usisikitike, yani usihuzunike sana, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndo amependa yawe hivyo, na yule Fiston Kalala Mayele ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tusimlaumu, wakati wake umefika. Hili ni soka, soka unang'aa muda mfupi na unazimika muda mfupi.
Timu tunayo. Sisi timu bado tunayo.
Kwa hiyo kwenye safu ya mbele mi bado namwamini sana huyu Hafiz Konki. Leo ameingia dakika chache, lakini kuna kitu amekionyesha.
Mbona Msonda anafunga?
Kocha ampe muda, ampe nafasi, na imani tutatoboa
Yanga ana steka
Brother anasema kwamba timu mna
kupitia yeye.
timu tunayo, sawa? Timu tunayo. Yaani Yanga hii hapa hii na ile Yanga ya kina Mayele ile. Hii zaidi ya kina Mayele. Sema watu hawajaelewa, si unajua?
Bwana wewe
Sisi timu tunayo safari hii, wananchi timu tunayo.
Sasa
Mtu asiyejua anakwambia oh, Mayele kwa anafunga, Mayele mwenyewe kwa struggle mechi kibao tu. Si unajua? Mayele mechi gani kafunga goli 3, 4, 5? Uongo. Bado tuna masteka hapo. Huyo aliofunga leo nani huyu? Msonda. Msonda mbona mtu? Msonda mzuri tu.
Alafu mfumo wa Gamondi
Ana ubaya gani? Sawa.
Wanasema anaanguka anguka sana.
Tumecheza na Azam, wanasema sisi hatuna steka, tumecheza na Azam. Azam kalala pale, goli 2. Mzinze kafunga. Kwani Mzinze sio steka? Steka mzuri tunayo anashinda goli. Si unajua leo nani katia nguzo pale, nguzo go imeingia nani huyu? Nani huyu? Msonda. Sikashinda. Kwa hiyo masteka sisi tunao. Sema tu hawajazoeana pale mbele kufanya mambo mazuri, lakini timu sisi tunayo. Na ile timu mimi nakuhakikishia, sawa? Hii klabu bingwa umeiona hii? Klabu bingwa kwa sababu yule kocha kaja na falsafa tofauti na yule Nabi.
kabisa kabisa
Huyu kocha zaidi ya Nabi.
kabisa, ndio
Zaidi ya Nabi, sawa?
Yaani
Huyu kocha zaidi ya Nabi,
zaidi ya Nabi.
bwana
sawa? Kama ulikuwa hujui, sawa? Kiukweli kwa hizi timu za hapa nyumbani watapata shida, kombe tunalo.
Mimi
Hili tushajua kombe tunalo. Lakini nje mimi nakuhakikishia Yanga mwaka huu anacheza klabu bingwa yenyewe yenyewe ile, sio shirikisho. Klabu bingwa anaingia fainali na anachukua hata ile kombe la klabu bingwa. Kwa sababu sisi tunacheza mpira feni.
Baada ya hapa anakuta
Mpira feni, mpira
huo
sasa
spidi.
ndo mpira wa namna gani huo?
Sawa? Sisi mpira wetu mpira feni spidi. Sawa? Yanga na mpira spidi. Huo unaitwa mpira feni.
niwaambie ndugu zangu wa KMC,
Unazunguka tu spidi. Lile jamaa liloingia lenye bleach lile. Oya, yule alikuwa anakaga sabu, wengi wanajua yule jamaa wa kawaida sana. Jamaa apiga mpira yule. Afu Yanga pale benchi hakuna mbaya. Jamani mimi naogopa.
uongopi
Yaani Yanga pale hakuna mbaya, kila mtu anaujua.
kila mtu yaani ili
Sawa, kila mtu anaujua. Lile jamaa liloingia linaitwa nini lile?
Pacome Zoa
Lile Zoa. Oya, angalia anavyojua jamani.
Bwana.
Haya, twende kwa Yunani. Yao yao.
kuna yao yao.
Wewe bwana yao yao.
Huyo mjomba kwanza ana matege kama nyumba ya vijijini.
Yao yao mimi ananiliza.
Ana matege?
Huyo mjomba kwanza ana matege, akisimama ana matege kama nyumba ya vijijini.
Kwanza mimi live ndo namuona leo.
Ushawahi kwenda vijijini ukikutana na nyumba za udongo, unaona kama inataka kudondoka, lakini nguzo zake zinakuwa zina matege hivi.
Oya, oya.
Sasa ukija unaweza kusema hapa mimi napiga tobo na pita.
Yeah.
Bwana yule mtu noma. Huyo funguo sasa hivi ndio usiseme.
Anajua. Anajua.
Huyo funguo anamuita Aziz Ki. Paja lake kwanza kama mstimu wa umeme.
Paja
Paja moja la Aziz Ki.
Namaliza.
Mimi mwili wangu hapa. Paja lake moja la Aziz Ki.
Namaliza. Sawa. Sikuwahi kumuona Yao Yao live, sawa. Ujue mimi Chamazi ndo mara ya kwanza nakuja leo. Mimi uwanja wangu Benjamin, sawa. Yao Yao mimi nimeona live leo, nimeona live leo. Kumbe ana mateja hatari.
Sasa niwaambiaje? Nawaambia hapa mimi mwongeaji, mimi kama mimi shabiki wa Yanga, alafu mimi sio shabiki tu, yani ile shabiki wa juu juu. Yaani ukiingia kwenye media zote za Tanzania, Afrika, CAF wenyewe wananitambua mimi shabiki la CAF.
Shabiki.
Mimi ndio shabiki pekee hapa Tanzania nilopostiwa na CAF. Naombeni mchukue hii sura. Na mkihitaji namba zangu za simu pia naweza nikawapatia mkanitafuta popote, mimi pale nitakuja. Mimi ndio shabiki pekee la CAF.
Bana, shukrani sana. Shukrani sana.
Asante sana.
Labda mimi pia mimi naitwa Ramadhani. Mimi ni washauri kwanza viongozi wa Yanga Afrika. Viongozi wa Yanga Afrika na washauri kitu kimoja kwamba inawezekana kuna grupu linataka kuwavunjia heshima viongozi, kwa sababu watu wanaingia uwanjani.